Bwana Yesu apewe sifa. Shalom, shalom. Bwana akubariki mahali popote unapotusikia na unaendelea kufuatilia mafundisho mazuri kupitia chaneli yetu pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribisha sana katika mwendelezo wa masomo yetu mazuri, na sasa tunaangalia njia za kuweza kuwatambua, namna ya kuwatambua manabii wa kweli na manabii wa uongo. Tulianza katika video zilizotangulia tukasema huu ni shetani au kuzimu wanatumia mbinu ya kuinua manabii wa uongo au watumishi wa uongo, yani wanavaa vazi la kondoo, lakini ukweli ni kwamba ni mbwa mwitu wakali. Waka nje wanaonekana ni watumishi wa Mungu, lakini wakitenda kazi ya shetani kwa kivuli cha Mungu, kiasi kwamba watu wengi ambao bila kujua, bila kuwa na maarifa na Roho Mtakatifu, basi wanajua ni watumishi wa Mungu na hata kuwaheshimu wakifikiri ni watumishi wa Mungu. Lakini hiyo ni mkakati wa kuzimu kuleta manabii wengi duniani, kuleta wainjilisti wengi duniani, walimu wengi wa uongo wafundishe uongo ili watu wakiuamini uongo wakapate kuhukumiwa pamoja na Ibilisi. Kwa hiyo watu wako wengi sana ambao ni mateka. Wengi utasikia mimi niko ni mshirika wa nabii fulani, lakini ukitazama kwa kadiri ya kama tutakavyoenda kujifunza mbinu tutakazozitumia kwa ajili ya kuweza kutambua manabii wa uongo, unaweza ukawahurumia sana. Kwa nini? Kwa sababu wamepotezwa, kama vile Isaya 9 ule mstari wa 16 ulivyosema kwamba watu hao waliongezewa ndio waliopoteza watu wao. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu ili awe kiongozi wetu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu tena. Tuko mbele zako, Roho Mtakatifu ni mwalimu. Tufundishe sasa, fungua fahamu zetu na akili zetu. Baba, neno lako likajae kwa wingi ndani yetu. Tupe hekima na ufunuo wa kiroho ili tusitwaiwe tena na kila aina ya upepo wa mafundisho. Katika jina lako lenye nguvu ninaomba na kushukuru. Amen. Sasa kama tulivyoanza katika utangulizi wa somo letu, uwepo wa manabii wengi wa kuzimu au wa uongo hakumaanishi kwamba manabii wa kweli hawapo, la hasha. Kama sasa hivi vilivyo vitu feki vingi, kuku wa feki wako wengi, lakini bado wale wa asili wapo, hata kama ni mmoja mmoja sana. Sio kama ni fedha bandia zipo, sio ni simu feki, lakini bado original zinapatikana hata kama ni chache sana. Kwa wale wanaozifahamu original wanajua hii ni original na hii ni copy yake. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hata sasa katika kila fani kuna kitu original na copy. Kwa hiyo sasa hivi copy ni nyingi kuliko original. Kwa nini? Kwa sababu original kuipata ni gharama na sio nyingi kama zilivyo copy. Ndio maana copy zimekuwa nyingi kwa sababu gharama yake ni cheap. Ndivyo ilivyo hata kwenye upande wa huduma. Shetani ameleta watumishi wake wengi kuliko watumishi wa Mungu. Lengo ni kuwahadaa wanadamu, kuwapoteza wanadamu, wafikiri wako mikononi mwa Mungu, kumbe wamepotezwa mbali na dhambi. Watu leo wamesikia Injili, basi wakajua tu kwamba wakikimbia kuabudu sanamu, basi kokote wanakoenda nje ya imani nayo abudu sanamu wako salama. La hasha, shetani ni mjanja sana. Alijua akiacha kanisa la kweli liwe moja, maanake wote wakimkimbia kwenye dini yake wote watakuwa salama. Kwa hiyo akaamua kutengeneza dini zake bandia, na kupitia hizo dini bandia ametengeneza watumishi bandia wengi ambao hao tulisema tunawaita wote kwa huduma zao tuziwakilishe kwa huduma moja ya unabii, sababu unabii ndio unaopendwa. Ukisoma katika Wakorinto ni huduma iliyoitwa iliyopewa namba 2 kwa ukubwa. Kwa hiyo inapendwa sana na watu wengi. Kwa hiyo wengi wanajisikia sifa, niko kwa nabii, anajisikia sifa kujiita nabii, kwa hata kama ataenda kinyume. Hiyo huduma ya unabii bado ipo, isipokuwa sio manabii wa Mungu sio wengi kama vile ilivyo leo, kila channel ukifungua ni nabii. Hapana, hapana. Lakini ili kuweza kuwatambua tunatakiwa kuwa na macho ya rohoni, kuwa na vipimo vya kiroho, ili mtu akuletee kitu fulani, hata ukienda benki ili watambue noti bandia, wana vipimo vyao. Vikipitishwa humu basi inathibitika kwamba hii ni bandia, na maeneo mengine, maeneo mengine, maeneo mengine. Ndivyo hivyo ilivyo hata sisi katika ulimwengu wa Ukristo lazima tuwe na kipimo kwa ili kuweza kujua manabii wa uongo Au imani potofu au injili ya uongo, lazima uwe na macho rohoni, uwe na kipimo. Sasa na ndio maana Biblia inaagiza zipimeni hizo roho. Kwa hiyo usifuatane na sababu amebeba Biblia, anahubiri, anatabiria watu, basi ukafikiri ni mtumishi wa Mungu, ni nabii. La hasha. Wala usiende kwa sababu anabeba Biblia. Hata waganga wa kienyeji kama umewahi kuwatembelea, utakuta nao wana Biblia kwa ajili ya kuwazuga wanaowahudumia, wajue ya kwamba kumbe waganga nao wana ushirika na Mungu, wajue kwamba huduma ya kiganga inatambulika na Mungu. Kumbe la hasha, wanawahadaa wajinga wasiojua. Kwa hiyo ndivyo hivyo ilivyo. Hata kama ni nabii, hata kama anatabiria watu, ananena kwa lugha, anafanya miujiza, mwingine yuko sio ni nchi gani kama sio Afrika Kusini, anaweza kahubiri mpaka mtaona labda ni malaika wameshuka kama kwa umbo la mawingu, la wingu. Hapana, hapana, hapana. Shetani ni mjanja sana. Ndio maana jana tulisoma katika Mathayo sura ya 20, anasema Makristo wengi wa uongo watakuwepo na manabii wa uongo, nao watafanya ishara kubwa za ajabu zitakazowapoteza wengi. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawasomi neno la Mungu. Kwa wao wakiona muujiza wanajua ni Mungu. Kumbe shetani naye ana uwezo wa kutengeneza muujiza feki. Ni kama vile wale wanaocheza mazingaombwe, utaona mmoja anamkata mwenzake panga, panga limezama kichwani, lote limeingia, alafu mtu bado hajafa. Mwingine anakuja anamkata tena, ndivyo ilivyo. Au anamgeuza mtu anakuwa sindano ya kushonea, au anamgeuza karatasi ziwe fedha, na watu wanaenda dukani, kimbia kanunue kitu fulani, fanya haraka, usivunje masharti na nini, na kweli nilikuwa karatasi lakini unaiona pesa. Ndivyo hivyo shetani ana uwezo wa kufanya sarakasi na watu wakafikiria kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, kumbe ni Mungu na mfalme wa kuzimu. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, usiseme manabii wote ni wa uongo, la hasha. Japokuwa tuna bidhaa nyingi za bandia, bado tunazo original. Nasema siku hizi wanawake wote ni wa makahaba. Kwa hapana, wala usihukumu hivyo. Usiseme siku hizi wanaume wote kwenye ndoa ni sio waaminifu. Hapana, wako walio waaminifu. Hali kadhalika kina mama, hali kadhalika watoto, hali kadhalika, yani katika kila kundi unaweza kawa ni kundi kubwa la tabia fulani, lakini bado wema wazuri wamo. Kwa hiyo usije ukajumuisha wote. Kama ile usemi wetu tunavyosema, samaki mmoja akioza wote wameoza. Sasa tusome, tukisoma Mithali sura ya 20 mstari wake wa 25 unasomeka hivi: ni mtego mtu aseme kwa haraka, kitu hiki ni wakfu. Biblia inasema ni mtego mtu aseme kwa haraka. Yaani unafanya maamuzi ya haraka kuhukumu jambo fulani. Mfano wachungaji leo wamekaa tunasema wigi si mtu anavaa tu kichwani kama alivyosema Bwana Yesu, chakula kinaingia kwenye mfumo wa chakula kisha kinaenda chooni akimnajisi mtu. Kwa hiyo wigi hamna shida, si anavaa tu kichwani, akipauka anatupa, anavaa mengine, ilivyo kadhalika rasta, hata kucha, hata zile kucha za mendusa haina shida. Hata hereni kwa sababu zinakaa tu juu ya mwili, baadaye zinaondolewa. Kwa hiyo anasema ni mtego kusema kwa haraka. Kwa hiyo hata unapofika kwenye manabii, sema huyu ni nabii wa uongo. Umekuta hata tangazo la injili anakuja sio ni nabii fulani. Usiseme tu kwa haraka kwamba ni nabii wa uongo. La hasha, kati ya manabii 100 wako 99, lakini yuko mmoja, yamkini 99 ni wa shetani, lakini yuko mmoja ni wa kweli. Kwa hiyo sio wote. Kwa hiyo tusiseme tu manabii wa uongo kwa sababu wengi tuliokutana nao ni manabii wa uongo. La hasha, manabii wa kweli wapo, lakini sio kama tunavyoona. Sio kama tunavyoona sasa hivi. Yamkini kati ya manabii 100 waliojitangaza unaowafahamu, pengine wa Mungu ni mmoja, wakizidi sana wawili watatu, lakini wengine wengi ni wa shetani, wanafanya kazi kwa kivuli cha shetani. Lakini uwepo wao au wingi wao haumaanishi manabii wa kweli hawapo, la hasha. Hali kadhalika katika fani nyingine waaminifu wapo, wako wanaoharibu, lakini bado waaminifu wapo, hata kama ni wawili. Ndivyo hivyo ambavyo Biblia na hekima ya Mithali anatuambia usihukumu jambo. Sema ni nabii wa kuzimu. La hasha. Labda kama amejipambanua mwenyewe hata kwa muonekano wa nje. Mfano kwa muonekano wa nje tu tukamkuta sio amesokota rasta, ametoboa masikio. Mmoja walikuwa wanamhoji waandishi wa habari, wewe mbona umetoboa mwanaume, umejikali, umekali nywele, sio Paka wanja midomo, umetoboa masikio, umevalia hereni. Akaanza kuwadanganya akasema, kwani mwili ni nini? Si hekalu kibiblia? Ndio. Sasa nyie hekalu manake ni nyumba. Sasa nani asiyependa nyumba yake, asiyeipamba nyumba yake vizuri? Nyie kama hampambi nyumba zenu basi hamna maarifa. Wakamaliza kwa habari ya kutoboa masikio na kuvaa hereni, akasema angalia, ni hata kitabu cha Kutoka Haruni na mwenzake walichukua hereni zilizokuwa kwenye masikio ya mabinti na watoto wa kiume wa Wamisri na wakatengeneza ile sanamu. Kwa hata watoto wa kiume kuvaa hereni sijaanza mimi, walianza wa uzao wa Ibrahimu mwenyewe. Kwa hiyo tutaenda kujifunza hizi mbinu ambazo shetani anazitumia. Sasa huyo mtu akijipambanua hivyo kwa nje, Biblia inasema mti hutambulikana kwa matunda yake. Mti hutambulikana kwa matunda yake. Lakini wewe usifanye haraka kuhukumu, la hasha. Labda ikiwa ya kwamba unajua, unao ushuhuda wa huyo mtu, unajua maisha yake, pengine ni jirani yako, pengine ndio kiongozi wako wa kiroho. Kwa hiyo unafahamu mambo anayoyafanya, pengine anakufanyia hata wewe. Kwa hiyo unao ujasiri wa kusema huyu ni nabii wa kuzimu. Lakini vinginevyo basi usiseme kwa haraka. Sasa ninakusii mtazamaji na msikilizaji, tuanze leo, tuanze kupeana maarifa ni namna gani utatumia, utaweza kutumia kipimo gani kitakachokuwezesha kuweza kujua huyu ni nabii wa kweli au huyu ni nabii wa uongo. Sasa tunapo kipimo cha kwanza au kipimo kikubwa cha huduma yoyote ya Kikristo ni neno la Mungu. Kipimo chochote cha huduma yoyote kwa mujibu wa imani yetu ya Kikristo ni neno la Mungu. Na viko vingine, lakini kipimo kikubwa ni neno la Mungu. Sasa tutaanza, tutawezaje kutumia? Ni kuombe tufuatane pamoja. Hili neno la Mungu ndio katiba ya Mungu. Yaani yale maneno, mambo yote ambayo Mungu aliyanena kwa wakati yakarekodiwa katika mfumo wa maandiko na yakavuviwa uhai. Ndio maana yako humu nasi tukiyatumia yanafanya kazi. Kwa hiyo huu ndio mwongozo. Mungu ametoa utaratibu wote kupitia neno lake. Hivyo neno lake ndio katiba. Kwa hiyo mtumishi yeyote, unaposema mtumishi ni lugha tu ya heshima, lakini lugha nzuri Paulo anatumia mtumwa, anasema mimi ni mtumwa wa Kristo. Maanake ni kibarua tu. Ukisikia mtu ni mchungaji, mimi nikisema ni mchungaji maanake ni kibarua. Halafu wale washirika pale kanisani ndio kondoo wa Yesu. Mimi ni kibarua wake. Kwa Yesu ananithamini mimi, lakini anawathamini zaidi wale kondoo. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo usijione wewe ni bosi, la hasha. Pasipo kondoo mchungaji hana nafasi. Ndivyo ilivyo, yani tunategemeana. Kama ilivyo nasema nguvu ya mfalme ni watu wake. Watu wajapokuwa wengi na wenye nguvu, mfalme anakuwa na nguvu pia. Lakini watu nao wakiwa bila mfalme, nayo pia ni changamoto. Kwa hiyo katiba yetu ni neno la Mungu. Hiki ndio kipimo cha kwanza. Awe mtu ni mwimbaji. Mnaona sasa hivi kuna, tutajifunza tena hilo ni mlango mwingine. Baada ya shetani kujua watu wanapenda nyimbo za Injili, akaleta waimbaji wa kuzimu pia. Wanaimba nyimbo zao na tukifika, ndio maana ninakusi subscribe channel yetu, tunapofika wakati wake tutalizungumza ili upate maarifa, upate kujua. Usifikiri unaimba tu nyimbo zote kwa sababu unamtaja Yesu, ni hapana, ni nyimbo za kuzimu. Ziko nyingi, leo ni nyingi kuliko zile za wokovu. Nyimbo za wokovu zimeadimika sana. Usisikie, usione haya makelele unayosikia nyimbo anatajwa Yesu. Sio Yesu huyu unamfahamu wewe, ni Yesu wa kuzimu. Shetani ana mbinu nyingi. Kwa hiyo subscribe, unapofika kwenye habari ya hiyo basi tutazungumza vya kutosha. Kwa hiyo yeye awe ni mwimbaji, kazi yake, huduma yake itapimwa kwa mujibu wa neno. Awe ni nabii, awe ni mtume, awe ni nani. Neno ndio kiongozi wa huduma zote, ndio kipimo cha huduma zote. Yaani kila huduma imepewa mipaka yake, maongozi yake, kanuni zake katika neno. Kwa hiyo mtu akibeba huduma yote alafu akienda kinyume na hili neno, huyo sio mtumishi wa Mungu. Sio mtumishi wa Mungu. Kwa mfano, tuanze na neno limejipambanua lenyewe tukisoma kitabu cha Isaya. Tumesoma kitabu cha Isaya sura yake ya 8.
Isaya sura ya 8 mstari wa 20 anasema hivi: na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Anasema waenende kwa sheria na ushuhuda. Sasa ukisoma kitabu cha Joshua, anasema kitabu hiki cha Torati au cha sheria kisiondoke kinywani mwako, yaani neno la Mungu. Kwa hiyo mtendakazi yoyote, hata kama ukisoma Yohana ile sura ya 16, Bwana Yesu anazungumza, mimi nitaondoka lakini nitawaleteni msaidizi, Roho Mtakatifu. Huyo akija hata yaleta ya kwake. Kazi yake yeye ni hataenda kinyume na haya ambayo tayari tumekwisha kupewa. Kwa hiyo haiwezekani mwingine yeyote aje kinyume na haya yaliyoandikwa katika neno hai la Mungu alafu akaitwa mtumishi wa Mungu. La hasha, la hasha, huyo ni mtumishi wa kuzimu. Tukisoma tena kitabu cha namaanisha nini? Tunamaanisha hapa mtumishi yote wa Mungu anatakiwa aenende kwa sheria hii, yani kwa mujibu wa taratibu za nini? Za neno hili la Mungu, asiende kinyume. Halafu aenende pia kwa ushuhuda, kwa kadiri kama Biblia inavyosema, mwenendo wenu uipase injili ya Yesu Kristo. Nilikuwa nimekutana na mshirika mmoja katika kushuhudia, akasema mimi nilikuwa naabudu kwa nabii mmoja maeneo fulani, sasa nimeacha. Kwa nini? Mambo niliyokuwa nayafanya. Lakini sasa sijui kama nikitulia tena nitaenda tena kwa mtumishi wa Mungu huyo huyo. Sasa nikamwambia sikiliza, shida ilikuwa nini? Ni mahusiano. Nikaenda kama mshirika, mwishoni nikajikuta nimekuwa mke. Lakini yule nabii tulipomuuliza akasema yeye mke wake yuko Dar es Salaam, yuko hapa kwa huduma kwa muda, kwa hiyo anahitaji afanye mahusiano na yeye kwa wakati huu yuko hapa. Sasa angalia, au mwingine anakuja anamtolea unabii kwamba wewe mume ulio naye sio mumeo, wewe ni Mungu ameniambia, amenifunulia kwamba unapaswa uwe mke wangu mimi. Kwa anakupa unabii ambaye Biblia inasema msitumie neno la Mungu kwa maslahi binafsi. Tutajifunza hizo tabia zote, na ndio ambao ndio maana ninakusihi subscribe. Ziko nyingi utazijua. Pengine uliye naye anaweza sioneshe tabia hii ya leo, lakini ya kesho kutwa akawa ndio tabia yake, kwa sababu sio kwamba tabia zote lazima zioneshe kwa wakati mmoja, la hasha. Anaweza sehemu nyingine akaonesha vizuri sana, lakini akawa na tabia moja tu ambayo sio ya kimungu. Hiyo hiyo inatosha kukupeleka jehanamu ya moto. Kwa hiyo naomba nikusihi sana subscribe channel yetu ili tuende kwa pamoja. Sasa naomba tuelewane vizuri. Ikiwa ni mtumishi wa Mungu, hatushauri wachungaji wasiooa au wasiooa kuingia kwenye huduma. Sio kwamba hairuhusiwi. Paulo yamkini mwishoni alifanya kazi kama mseja na alifanya vizuri. Biblia haijafunga, isipokuwa ni vizuri ukaenenda kwa ushuhuda, kwa sababu tayari kwa sehemu kubwa kazi ya Injili imetukana kwa njia hiyo. Kwa hiyo ni vizuri ikawa unaposuluhisha tatizo la ndoa uwe unaielewa ndoa yenyewe. Yaani usimfundishe mtu kuogelea mkiwa nje ya maji, muingie wote mtoni. Yaani wewe unafahamu, wewe mwenyewe hujawahi kuingia kuogelea alafu unajaribu kumfundisha mtu kuogelea. Huwezi kumpeleka mtu mahali ambako wewe hujawahi kufika, labda kwa msaada wa Roho Mtakatifu au kwa msaada wa mapepo. La hasha. Ndivyo hivyo jinsi ambavyo kiroho inavyotokea. Kwa hiyo ni vizuri akawa hivyo. Lakini hata kama ikatokea hajaoa, halafu katikati ya washirika kukawa na mabinti ambao ni warika na wana sifa za kuwa mke wake, sio wake, mke wake, maanake hatutaki na wanawake zaidi ya mmoja. Basi namna ya kupata mke tena anatakiwa azingatie kanuni za Biblia, sio kuwaita mabinti ofisini au kuwaita mabinti wakutanie gesti, halafu leo yuko na yule, kesho kutwa na yule. La hasha. Paulo anasema nataka mambo yote yafanyike kwa utaratibu. Kwa hiyo fuateni ule utaratibu wa kibiblia. Kwa hiyo kama ni binti yuko katika kanisa anasema huyu niko kwa nabii fulani, lakini huyu nabii anawapigia ni simu kwa zamu, au hata kama sio kwa zamu uko peke yako, lakini anafanya uzinzi na wewe, anakuambia sina mke, kwa hiyo naomba uje unisevie kama mke part time. La hasha, huyo sio mtumishi wa Mungu. Usiangalie miujiza anayofanya. Shetani ana uwezo wa kufanya miujiza. Kwa hiyo lazima aishi sawa sawa na hili neno la Mungu. Hakuna anayezidi neno la Mungu. Hakuna. Hakuna. Mungu analitukuza neno lake kuliko chochote. Ndio kanuni ya Mungu. Kwa hiyo zingatia hilo sana. Kwa hiyo na ushuhuda wake uwe unaendana na neno la Mungu. Nasema mwenendo wenu uipase Injili.
Kwa hiyo ikiwa ni nabii wa kweli wa Mungu atatii. Atatii. Sawa, naomba tusome tena kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto sura ya 14 mstari wa 32. Hilo neno amelinena nabii, amelinena Mtume Paulo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Akasema hivi, na roho za manabii huwatii manabii. Maana yake ni nini? Agizo hilo kwamba mwenendo wenu uipase Injili ni sehemu ya Biblia. Haijalishi aliyepokea ni Yohana au ni Petro au ni Paulo. Hivyo mimi nikiwa ni mtumishi wa Mungu, lile linanihusu, ninatakiwa niliishi. Kwa hiyo washirika wakiona ninalipinga hilo andiko au hata jingine ambalo ni msingi wa mafundisho ya Ukristo, basi usiseme huyu ni nabii mpya, wale wa zamani. La hasha, la hasha, umepotezwa mbali sana. Kwa hiyo kanuni ni hii. Naomba nisome tena hilo andiko. Anasema roho za manabii huwatii manabii. Maana yake ni nini? Watumishi wote wa Mungu wanaongozwa na roho mmoja tu, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliyokuwa kwa Paulo ndio huyo huyo aliyokuwa kwa Yohana, ndio huyo huyo aliyokuwa kwa Ezekieli, ndio huyo aliyokuwa kwa Daniel, ndio huyo huyo aliyokuwa kwa Petro, ndio huyo. Ndio maana japo hao watu walifanya kazi ya Mungu kwa nyakati tofauti sana, lakini kwa kuwa waliongozwa na roho mmoja ambaye si kigeugeu, hautakuta wakipingana. Wakipingana, haipingani. Ni sisi tu labda katika kuelewa, lakini haupingani unabii wala mafundisho ya Biblia. Hayapingani. Labda tu kwa sababu ya majira na nyakati na nini, lakini huwa hayapingani, yote yanakuwa na ujumbe mmoja. Kwa hiyo kilichoandikwa katika Biblia ndicho ambacho hata ukiwa chini ya kiongozi wako anajiita ni nabii, unatakiwa uone maisha yake anaishi sawa sawa na hiki kilichokwisha kuandikwa. Asije akakwambia mmoja akamwambia watu wake anafuta Biblia kwa sababu Biblia ni ya zamani sana. Haiwezekani kuwafundisha watu wa kizazi cha mwaka 2000 kwa kutumia kitabu kilichotungwa miaka 2000 iliyopita. Hapana. Hapana. Hapana, si kweli, si mtumishi wa Mungu. Roho manabii huwatii manabii. Ikiwa nabii Mungu alimtumia nabii Paulo kusema ya kwamba mwanaume awe na mke mmoja, leo anainuka mchungaji anasema siku hizi kwa kuwa wanawake ni wengi, tunarudi kwenye wazo la Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na wanawake wengi. Suleimani alikuwa na masuria 700. Hapana. Hapana. Kama jeshini kulivyo, amri ya mwisho ndio unayotakiwa kuitekeleza. Ndivyo ilivyo neno la Mungu hivyo hivyo. Kama kwa mfano katika vizazi vilivyotangulia ilikuwa Mungu aliwahi kutoa agizo katika wakati fulani, halafu yeye mwenyewe au kwa kutumia mtumishi wake kwa wakati mwingine akatoa maelekezo kuhusiana na jambo hilo hilo, basi tutaacha yale tuliyoyafanya mwanzoni, tutafika kwenye yale maelekezo ya mwisho. Kwa mfano katika kitabu cha Mwanzo, sura ile ya pili, ukisoma vizuri mstari ule wa 29 anasema Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndio chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani, na chakula cha kila kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndio chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona vema siku ya kwanza. Kwa hiyo ukisoma kwa mujibu wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29 na 30, unaona pale vyakula vitu wanadamu ni mimea. Kwa hiyo ukiwa na agizo hili, ukiliishi hili, ndio utakuwa na imani ya wale wanajiita Rastafarian ambao hawali nyama wala mayai wala maziwa. Kwa hiyo watakuwa sahihi sana kwa mujibu wa hili andiko. Lakini mfano wa andiko hilo hilo, ikiwa kama Mungu aliwahi kulirekebisha mahali fulani, basi tunaachana na lile agizo la kwanza na tunafika tunaangalia yale maelekezo ya pili anasemaje. Kwa mfano hapo ukisoma Mwanzo sura ya 9 anasema Mungu akambarikia Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kila mnyama katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani kadhalika na wapeni hivi vyote. Kwa hiyo unaona hapa mwanzoni maelekezo yalikuwa hivi, lakini baada ya anguko, ubaya ulipoingia, Mungu aliruhusu sasa chakula kisiwe mimea tu na nyama pia. Kwa Kwa hiyo tunaacha. Kwa hiyo sasa yule anayesema ni hauruhusiwi kula nyama ni dhambi, huruhusiwi kunywa maziwa la mayai ni dhambi. Ukija ukisoma Mwanzo sura ya 9, ndio maana huko ukisoma Timotheo na nini, Mtume Paulo anasema nyakati za mwisho watu watajitenga na imani za kweli, watajiunga na imani za mashetani. Imani nyingine potofu zitawakataza watu wasioe wala wasiolewe, na watawaambia watu wajiepushe na vyakula, chakula fulani usile, chakula fulani usile. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu hapa mwanzoni tulipewa maelekezo, lakini kadiri Bwana alivyozidi kutenda na wanadamu anazidi kutoa maelekezo, ndivyo ambavyo inavyopasa tuwe. Kwa hiyo wakati wa Ibrahimu tutajifunza wakati wake. Kwa nini wakati wa Ibrahimu kulikuwa na wanawake wengi? Tena mwanzoni hata mtu na dada yake waliweza kuzaa, kuishi kama mume na mke. Lakini sasa hivi wakati wa sheria Mungu akasema, waambie Musa, atakayeona utupu wa dada wa umbu lake apigwe kwa mawe mpaka afe. Kwa hiyo ni Mungu amesema, akisema hivi tunaenda hivyo. Hata kama unaona jambo ambalo pengine wewe halikufurahishi, kama vile wakati wa Agano la Kale anamwambia nenda kawapige Waamaleki na kuwaua, sio jambo zuri, lakini kwa kuwa Mungu amesema itabidi utekeleze. Ibrahim, mshike mtoto wa mwanao, sio jambo zuri, lakini kwa kuwa Bwana amesema, kwa kuwa lile analolisema Mungu ndilo sisi tunalopaswa kulifanyia kazi. Na utakuwa mtumishi wa Mungu wa kweli ikiwa utatembea katika kweli ya Mungu. Ukitoka kinyume hata na mstari mmoja, wewe haui mshirika wala haui mtumishi wa Mungu, unakuwa mtumishi wa shetani. Kwa mfano, siku moja nilikuwa ninamshuhudia kijana mmoja anaitwa Julius. Akaniambia akaenda kwenye mkutano wa nabii mmoja wa uongo katikati ya mji. Baadaye anakuja ananiambia nimesikia, lakini kwa kuwa tulijifunza awali. Akasema ni kweli nimemsikiliza sana yule nabii. Japo anauza mafuta na nini watu wanagombania, na mimi nikawa nimesita, nimuuliza kwa nini? Sasa nimemsikia kama vile ulivyonifundisha, amesema hivi, njoo nikuombee, nunua maji ya upako, sio niweke kwenye biashara, sio na nini, sio usisikilize injili za zamani. Watu wanasema eti mshukuru Mungu kwa kila jambo. Watu wengine hapa hawajui kesho watakula nini. Hawana pesa, hauna pesa mfukoni. Utamshukuruje Mungu wakati huna pesa? Hujui kesho mtoto wako anaendaje shule. Sio kumshukuru Mungu kwa kila jambo, hapana. Nikamwambia ni heri yako wewe ambaye Roho Mtakatifu alikujalia kukumbuka. Huyo ni mtumishi wa shetani. Hata kama ameenda kinyume na mstari mmoja, ule mstari ndio unajenga msingi wa Ukristo. Ndio maana mtu amefiwa analia machozi, lakini hutakiwi kumlaani Mungu. Ndio tafsiri mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Umepata hasara kwa binadamu, inabidi ulie, lakini Bwana anasema ikiwa uko katika njia sahihi. Kwa mfano, binti uliposwa, alikuja kijana kwa ajili ya kukuoa hapo kanisani, lakini mwisho wa siku unaendelea na maombi na wewe uko sahihi katika njia zako. Halafu mwisho wa siku kijana amegairi ghafla, unaweza ukalia sana, ukaomboleza, ukaona labda nina. Hapana, ikiwa uko sawa sawa, halafu Bwana amempeperusha, yani ikiwa uko sawa sawa, maanake sio adui atakayemuondoa kwenye mpango wenu. Ikiwa uko sahihi, yamkini ni Bwana ndiye anayemuondoa. Sasa kwa kuwa wewe anasema moyo unafurahi pale mtu kila anachokitarajia kikipata, moyo hufurahi. Sasa kwa kuwa kimeondolewa kitu ambacho ulikuwa unakitarajia, moyo unaugua. Lakini katikati ya kuugua kwako yamkini usilie. Ungelijua yamkini ungalimshukuru Mungu. Lakini kwa kuwa hatujui, tunaangalia zaidi yale tunayoyaona, unaweza hata ukalia ukaomboleza. Lakini kumbe yamkini ni mapenzi ya Mungu kukuepusha na jambo baya ambalo ameliona kuliko wewe kuwa na mume. Ndio maana akamwambia Isaya, kama sio Yeremia, mwambia Isaya au Yeremia, usioe mke katikati ya hii jamii, sababu ninafahamu hatima ya hizi familia, hii koo ya watu wa mji huu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo anaweza akakwambia ukaona mbona ananipisha mazingira magumu, lakini kuna faida ndani yake. Mwambia nataka niende jeshini. Mbia mwanangu usiende jeshini, hatoi kibali cha wewe kwenda jeshini. Unaweza ukalia sana, kumbe Mungu anajua ukienda jeshini kuna 1 2 3. Kwa hiyo ndio maana anasema katika Mithali, andalio la moyo ni la mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo anaweza akatoa kibali au asitoe kibali, anaangalia kwa sababu yeye anakupenda na anapenda umalize vizuri. Kwa hiyo yamkini hata ruhusu akuruhusu uingie, kama alivyosema usimpitishe binti yako katikati ya moto. Ndivyo hivyo na wewe pia hawezi kukuruhusu ukaangamie kwa sababu tu ya gari, kwa sababu tu ya kupata mshahara mzuri. Hapana, anaweza kazuia usipate mshahara, uishi maisha ya kawaida, lakini ukairithi mbingu. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo wakati fulani, ndio maana nasema njia zangu ni tofauti sana na njia zenu.
Sisi tunaweza tukaona mtu aliyokupa kitengo, kwa mfano kwenye nani, kitengo cha uhasibu na nini, anakupenda sana. Kumbe inawezekana ni kinyume, amekupa ili uharibu, ili anajua kutunza pesa ni ngumu sana. Kwa ndio maana amekupa hiyo ya kupata ya Yuda. Kwa hiyo neno la Mungu hata kama akienda kinyume na andiko moja ambalo ndio msingi wa fundisho la Ukristo, huyo ni nabii wa uongo. Ndio maana juzi katika video zilizotangulia tulisema nabii wa uongo sio kwamba kila anachokisema ni uongo, la hasha. Lakini anaweza kanena maneno 100, 99 akawa ni ukweli, moja ikawa ni fundisho la kuzimu na akalifundisha watu wakaliishi. Hilo hilo moja linatosha kuwapeleka kuzimu. Kwa hiyo akienda kinyume na andiko kama huyo alivyomwambia, usimshukuru Mungu kwa kila jambo, hauna pesa ya kesho, hauna hela, hujui kesho utakula nini, utavaa nini, unawezaje kumshukuru Mungu? Sio andiko, sio Biblia. Bwana Yesu anasema msiangaikie kesho. Yesu anataka tuishi maisha ya kiimani. Kwenye wale wanafalsafa wanasema ya kisangwini, yani hatumii logic kwamba hivi chakula hiki niweke cha kesho kutwa cha mwakani. Anataka uende kwa imani kwamba kesho ninaamini Bwana atatoa, Bwana atanipa. Ndicho anachokitaka. Kwa hiyo mtu anaenda kinyume hata kama na mstari mmoja, huyu amejipambanua yeye mwenyewe kwamba sio mtumishi wa Mungu. Kwenye ushuhuda, kwa mfano, nimetoa mfano wa anajiita nabii lakini anazini na mabinti kanisani kwake au watu wazima. Wengine inategemea na shetani amempa garagari, wengine wazee, mwingine wazee vikongwe. Anatembea nao hapo kwenye huduma yake wote. Ndivyo jinsi ilivyo. Au mwingine anafanya ushirikina. Kwa hiyo yako mambo mengi. Kwa hiyo angalia ushuhuda wa mtu, maisha yake, je, yanaendana sawa sawa na ushuhuda wa neno la Kristo? Ikiwa ameenda kinyume na injili ya Yesu Kristo, hata kama anahubiri hadi moto unaonekana unashuka kutoka mbinguni, huo ni moto wa kigeni. Shetani ana uwezo wa kufanya sarakasi zozote, kama ulivyo, kama wewe pengine ulishawahi kuona watu wanaofanya maigizo. Ni shetani anatumia nguvu za kishirikina, wanaonesha vitu vingi. Kwa hiyo unaweza ukafikiri labda ukasema hey, watu ni magenius, wana vipawa na nini. Hapana, hapana, ni vini macho. Kwa hiyo shetani ana uwezo, ndio mwigizaji wa kwanza, ndio muonesha vini macho wa kwanza. Sifa yote mbaya, yeye ndio mbora wa wote. Mfano mwingine unakuta anaenda kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu kwa mfano kwenye huduma linataka mtu yote aliyepewa huduma au karama yote na Mungu awatumikie wanadamu bure. Sasa ukikuta mtu anajiita ni nabii alafu anatoza watu pesa, basi huyo ameenda kinyume na nini? Na hili neno. Sasa hiyo tutaizungumza kwa wakati wake, lakini kwa leo tunajaribu tu kusadifu kwamba akienda kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu anasema, ukisoma Marko kwa mfano sura yake ya 5 ule mstari wake wa 8 na wa 9, anasema akakataza msichukue kitu chochote njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate wala mkoba wala pesa. Na akamwambia mahali popote mtakapoingia. Anasema msitwae nini wala msipokee pesa wala mikoba na nini. Kwa hiyo ukiona mtu anatoza pesa kwenye huduma yake ili akuhudumia, anatoza pesa, manake anaenenda kinyume na Injili, kinyume na kweli ya nani? Na kweli ya Mungu. Kwa hiyo huyo hata kama ni shilingi 5,000, asiseme anajenga kanisa. Mmoja alisema tumejenga kanisa kubwa sana, kwa hiyo tuna huduma hapa, kwa hiyo washirika wanataka tuwaombee, si wagonjwa na nini, lazima utoe na hela. Mbaya zaidi anapanga hadi kiasi. La hasha. Anatakiwa yeye kukuhudumia. Mtume Paulo anasema ole wangu mimi nisipotimiza kazi ambayo Bwana ameniita niifanye. Kwa hiyo hata yeye angekuwa ni mtumishi wa kweli wa Mungu, angejikuta anadaiwa kuifanya. Kwa sababu wengine wamekosa huduma, anasema wewe kama ni mjamzito, si ni mgonjwa, hauna 100,000, huombewi kweli. Hivyo sio kazi ya Mungu hiyo, sio asili ya Mungu. Mungu hataki pesa, anataka roho zetu kwanza. Kwa hiyo akuombee. Ikiwa wewe mwenyewe, siku hizi hata waganga wa kienyeji wanasema anakuhudumia, alafu ukipona ndio ukamshukuru mwenyewe baadaye. Sasa wewe ufikiri shetani ana huruma kumzidi Mungu? Mungu hatozi pesa kwenye huduma zake. Kwa hata kama atakwambia ni shilingi 500, ni shilingi 500, huyo ni wa shetani.
Usije kusema mbona ametoza pesa dogo, shilingi 500 tu, huyu ni wa Mungu. La hasha, Mungu hatozi, ila kanuni ya Mungu, wewe ukiamua kumbariki mtumishi wangu kuwa Bwana ametenda kupitia yeye, basi ni hivyo, lakini hatakiwi kutoza. Kwa hiyo mwenendo wote wa Mkristo, wa nabii wa kweli wa Mungu, kipimo chetu cha kwanza ni neno la Mungu. Naomba nisisitize sana Wakristo. Leo watu wamekuwa wavivu, ndio maana shetani amewaletea mafuta, amewaletea ndizi za upako, sasa hivi anawaletea ni stika, sasa hivi anawaletea chumvi, ameleta hizi takataka zote ili awalaani, kama tulivyosoma katika Isaya sura ya 17. Kwa kuwa wamekuwa wavivu. Mtume Paulo anasema tumekuwa wavivu hata wa kusikia. Yamkini ulianza kusikiliza hii video mwanzoni, kwa kuwa shetani amekugizisha na moyo wako ametia giza, unaona afadhali ukaangalia comedy, afadhali uende channel nyingine uangalie vichekesho. Ndivyo ilivyo, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha neema na wewe ni mvivu, shetani amekutia roho ya usingizi. Unahisi labda kesho kutwa au kesho itakuwa kama juzi na jana. Haujui ya kwamba iko siku, iko sekunde utavuta pumzi ya mwisho. Kwa kuwa halijawahi kukutokea, unafikiri hata waliokufa unaweza ukafikiri ni walikuwa wazembe kupumua. La hasha, tambua mwanadamu, iko siku iko sekunde utavuta pumzi ya mwisho. Baada ya hapo utaitwa kusimama mbele ya hukumu ya kutisha ya kiti cha hukumu cha Mungu. Utatoa hesabu ya mambo uliyoyafanya. Ikiwa ulipoteza muda, ulidharau watumishi wa Mungu kama hivi, unapita unaenda kuangalia vichekesho, unaenda kuangalia comedy, unaenda kuangalia movie. Ho, ungalijua. Basi Yesu anasema ungalijua sana majira ya kuzingirwa kwako, ungalitubu sasa. Lakini kwa kuwa yamefungwa machoni pako, basi anguko lako litakujia kwa ghafla, nawe utaanguka wala hautasimama tena. Wako waliopochezea maisha haya, wako waliofanya zaidi yetu sisi, lakini walipoanguka mahali pabaya. Mfano utakisoma Luka 16, yule tajiri analia, anamwambia Ibrahimu, sina hata sekunde ya kuburudishwa, tafadhali ikiwezekana Lazaro achomve ncha kidole, angalau anipumzishe kwenye haya mateso, lakini haitawezekana. Lisikutokee wewe mpendwa unayesikia, wewe ambaye Bwana amekupa hai hata ukasikia ujumbe huu, ninakusihi sana tena subscribe, alafu jitahidi kulike, kushare kwa watu wengi uwezavyo. Usione watu wako busy na mpira. Tutafika tutazungumza nini shetani ameweka kwenye mpira. Ndio maana leo hii mpira hauna mzee, hauna mtoto wala kijana wala wanawake. Zamani ilikuwa ni ngumu sana kuwakuta wanawake kwenye uwanja wa mpira wa wanaume, kumkuta mzee haikuwa hivyo, lakini kwa kuwa shetani ameweka, tutajifunza. Naomba subscribe, tukafika kwenye kipengele hicho tutasema kwa nini leo hii mpira umeonekana ndio mungu wa dunia hii. Kwa hiyo usikosekane katika somo letu, nikukaribisha sana katika mwendelezo wa somo letu zuri, lakini leo tumeangalia kipimo cha kwanza kwa ili uweze kutambua huyu ni nabii wa kweli wa Mungu. Kwa jambo la kwanza, lijue neno la kweli. Na wengi wamefundishwa neno kupitia mapokeo ya dini zao. La hasha. Channel yetu unaweza ukapitia comments tukajifunza vitu vingi sana, hata kwa njia nyingine pia. Lakini usifikiri wewe uliyebanwa kwenye mafundisho ya dhehebu lako ya kwamba utaingia mbinguni kwa mapokeo. Watu wanafikiri dhehebu fulani, kwa sababu wenyewe hata kunywa bia sio shida, labda kuna mbingu inaruhusu wanaokunywa bia wataingia. La hasha, mbingu ni moja tu na njia ya kuingia ni moja tu, kanuni ni moja tu. Hautaingia siku ile. Wengine watatamani kuwashika hao viongozi wako wa dini si utawafanya nini, lakini utakuwa umechelewa, haitakusaidia. Haitakusaidia. Kama ni kukimbia hukumu ya jehanamu, ni sasa ukiwa hai. Asije akakudanganya mtu. Ni mafundisho ya kuzimu yameingia duniani ya kwamba mtu akifa na ndugu zake na wamuombee, Bwana atamsamehe, atamtoa sehemu iliyobuniwa kwamba inaitwa toharani, naye atamuingiza mahali pazuri palipo anaitwa paradiso au mbinguni, tena kwa kutoa shilingi 200, shilingi 2000 au 5000. La hasha. Biblia inasema Zaburi ya 47, Zaburi ya 49 mstari wa 7 inasema hakuna mwanadamu anayeweza kumkomboa ndugu yake mara baada ya kufa, hata kwa kutoa. Hauna kitu cha kutoa kuweza kumkomboa ndugu yako baada ya kifo. Kwa hiyo Mungu hapokei rushwa. Yesu sio mjinga afe msalabani kama shilingi 2000 au 5000 inamtoa mtu sehemu ya mateso. Hata wewe tu ni mjinga kiasi gani, polisi wakwambia bwana toa dhamana hizi 2000 au uteswe baadaye upigwe uwawe upigwe risasi, lakini vyote hivi ukifanya chochote ndugu yako anaachiwa huru, alafu uamue eti kuuawa, kumbe ungetoa shilingi 2000 ndugu yako angeachiwa vile vile. Kwa hiyo Yesu sio mjinga.
Yesu sio mjinga. Wewe unayetoa pesa kwambia unaombea ndugu zako marehemu, unaibiwa pesa yako, umedanganywa, na ninao ujasiri wa kusema umedanganywa, na hata wewe unao ujasiri wa kuthibitisha. Kasome Zaburi ya 49 tu mstari wake wa 7, utasoma pia Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wake wa 18. Tunakombolewa kwa damu pekee ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo iliyomwagwa msalabani. Hatukombolewi tena kwa fedha wala kwa dhahabu wala kwa kitu kingine chochote wala kwa sala. Ukifa wengine wanafikiri wakienda eti wapelekwa maiti makanisani kwenye dini zao au ukisaliwa na wakuu wa dini. Hakuna uhusiano wowote. Pokea neema ya wokovu leo, wa kusikia sikia, wa kushupaza shingo, shupaza shingo kwa hasara ya nafsi yako. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Nikukaribisha sana, subscribe. Karibu tena katika sehemu ya mwendelezo wa somo letu. Tutaangalia njia ya pili ya kuweza kuwabainisha manabii wa uongo. Kwa leo tumesema ukiona nabii uongo ananena kinyume na neno hili, hata kama ni mstari mmoja, basi huyo ni nabii wa uongo. Hata Roho Mtakatifu mwenyewe hana ruhusa ya kunena kinyume na haya ambayo tumepewa tayari. Kwa Mungu akubariki sana. Mungu akuhifadhi hai, kupe uzima na afya. Endelee kuachilia amani juu ya taifa lako, ili tuendelee kujifunza na tuendelee kufikia maarifa kamili na tuweze kufikia ule mji wa washindi, tukaimbe ule wimbo wa Musa, wimbo wa washindi pamoja na wale walioshinda. Mwimbaji anasema tuonane mtoni, tuonane mtoni, watakatifu nyumbani kwetu ni mtoni. Bwana tubariki, Bwana tuwezeshe kumaliza mwendo vizuri, ili tukaveshwe taji, tukapumzike pamoja naye. Bwana akubariki, Bwana akubariki utakapo subscribe na kulike na kushare kwa watu wengi, ili mafundisho haya yawafikie watu wengi. Wengine hawajui kabisa, lakini kwa kupitia kuwapa video, kuwashirikisha, kuwaombea, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuwatoa kwenye vifungo ambavyo shetani amewafunga, ameweka kwenye magereza ya kichawi, magereza ya kipepo, kama alivyosema Nabii Isaya 42 mstari wake wa 22. Nao wataijua njia ya kweli, nao sasa watageuka na wataanza kutembea katika njia ya uzima inayoelekea Sayuni. Bwana akubariki sana, Bwana akuhifadhi hai. Shalom, shalom.